نفهم الحكاية وإيه غرضها وقصدها. مضروبة لينا الأمثلة، سهلة وبسيطة المسألة، حلوة الحياة طول ما القلوب خايفة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyhi wa mustafah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba hudah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu mpenzi mtazamaji, baada ya kumweleza katika kipindi kilichopita mdudu anayejulikana kama Nahl ama nyuki, katika silsila yetu hii ya kueleza wanyama katika Al-Qur'an Al-Karim, mdudu ambaye kwamba maulama wanamuita kama as-saidaliyu as-saghir, pharmacist mdogo, kutokamana na kazi kubwa anaifanya ya kuzalisha dawa adhimu ambayo kwamba inajulikana kama asali, dawa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Al-Qur'an Al-Karim, akatuambia fihi shifaa'un linnas, ndani yake kuna pozo kwa watu, yani watu wanapona wanapotumia dawa kama hiyo. Na shifa katika Al-Qur'an Al-Karim imetajwa mara nne, mara tatu ikiegemezwa kwa Qur'ani yenyewe kuwa Qur'ani ni shifa, lakini na mara moja imeegemezwa kwa asali, fihi shifaa'un linnas. Na haya mambo mawili ambayo kwamba ni Al-Qur'an na Al-Asal, Qur'ani na asali, Mwenyezi Mungu au Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ametuhimiza kushikamana nayo, akatuambia alaikum bishifaaini, shikamaneni na pozo mbili hizi, Al-Qur'an wal-asal, Qur'ani na asali. Baada ya kumzungumzia mdudu kama huyu, tunakwenda katika kipindi chetu hichi cha leo kumzungumzia mdudu mwingine ambaye kwamba anajulikana kama ankabut. Ankabut ama buibui ama spider ni mdudu katika wanyama waliotajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, bali kuna sura nzima ambayo kwamba imebeba jina lake, Suratul Ankabut. Na tumeashiria kabla ya hapo kuwa anapotajwa mnyama kwa wingi ina maana kuwa ni mnyama ambaye kwamba anaingiliana na wenzake na wanaishi kwa pamoja, na anapotajwa kama mmoja inakuwa ni mnyama ambaye kwamba anapenda kujitenga ama kuishi kivyake, sio kuingiliana na wenzake. Na ankabut ametajwa kama mmoja kuonesha ni mnyama ambaye kwamba anapenda kujitenga. Ankabut, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa miguu minane, lakini na vile vile akampa macho manane ya kuweza kuona vilioko pambizoni mwake, kwa sababu hana shingo ambayo kwamba inaweza kusaidia kichwa chake kugeuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa macho manane. Ankabut ama buibui wapo sampuli nyingi. Maulama katika kufuatilia wameweza kufika kujua sampuli 45,000 za mdudu kama huyu anayejulikana kama buibui. Wapo sampuli nyingi sana, na katika vitu wanavyovitoa kuna kitu kinaitwa sumu kinatoka kwa ankabut, lakini sumu ya buibui mara nyingi haimdhuru mwanadamu, isipokuwa sumu ya buibui anayejulikana kama Black Widow. Kidogo hii ndo ambayo kwamba inamdhuru mwanadamu, lakini buibui wengine wale sampuli nyingine huwa si sana kumdhuru mwanadamu sumu yao. Chakula cha ankabut mara nyingi kinakuwa ni wadudu wadogo wadogo, na mara nyingine ni ndege kwa kumshika kwa kupitia zile nyuzi zao, na mara nyingine wanakula hata vyura kwa kuweza kuwategeshea na kuwashika kwa shabaka yao ama ile nyavu na nyuzi zao. Ankabut ni mdudu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja katika Suratul Ankabut alipotuambia, mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliyaa, Mfano wa wale ambao kwamba wamewafanya wasiokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ndio aulia wao, kamathali al-ankabuti ittakhadhat baita, ni kama mfano wa ankabut ambaye kwamba ametengeza nyumba. Wa inna auhana albuyuti la baitul ankabut, na hakika nyumba zilizokuwa dhaifu ni nyumba ya ankabut, lau kanu ya'lamun, lau wangekuwa wanajua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapigia mfano wa wale ambao kwamba wamemwacha yeye wakaenda wakashughulishwa na wengine wasiokuwa Mwenyezi Mungu na wakawafanya ndio aulia wao. Mfano wao ni kama ankabut kutengeza nyumba yake. Naam, ankabut ana nyuzi zile ambazo kwamba anazitoa, na maulama wanatuambia zipo nyuzi sampuli 7 ambazo kwamba anazizalisha ankabut. Ittakhadhat baita, ametengeza nyumba. Ukiangalia lafdhi kama hii utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzungumzia buibui wa kike. Hakusema ittakhadha baitan, bali amesema ittakhadhat baitan, ametengeza nyumba ankabuti wa kike ama buibui wa kike. Hii ni kuonesha kuwa anayetoa nyuzi na kutengeza zile nyumba za ankabut ama buibui ni wa kike, sio wa kiume. Na tumetangulia kutaja kabla ya hapo kuwa katika ulimwengu wa wanyama kilma mara nyingi na karari na maamuzi yanakuwa ni ya mwanamke, sio ya mwanamume. Yule jinsi ya kike ndo anayekuwa na uamuzi. Utaona mfalme katika jamii ya chungu ni wa kike. Utaona mfalme katika jamii ya nyuki ni wa kike, na vile vile huku anayetengeza nyumba ni wa kike. Bali la maajabu zaidi, ukija katika ulimwengu wa ankabut, ankabut ama buibui wa kiume anapokutana kimwili na buibui wa kike, baada ya kukutana kimwili, yule wa kike akishajua mimi tayari nishabeba kama ni mimba ama yale ya mayai ndani ya tumbo langu, basi pale pale ankabuti wa kike ama buibui wa kike humuua yule wa kiume, akamkata kata vipande na akamla. Hilo ndilo linalotokea baada ya kukutana kimwili. Na aweza ankabuti wa kike kuzalisha mayai 1000 mpaka 3000 kwa mara moja. Na kwa kuwa idadi ni kubwa, baadhi ya wale watoto huwala wengine, kwa sababu ya idadi ni kubwa na ile nyumba haitoshi kuwabeba wote. Kwa hivyo hapa katika masomo ambayo kwamba tunayapata kutokamana na ankabuti na nyumba yake ni kuwa katika nyumba ya ankabuti hakuna rahma. Mume analiwa na mkewe, ndugu wanawala ndugu zao, hakuna rahma. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia ni auhanul buyut, ndio nyumba dhaifu kabisa. Naam, ni dhaifu upande huo, lakini na vile vile ni dhaifu upande mwingine, kwa sababu haisaidii ikakukinga kutokamana na baridi, wala haisaidii kupigwa na jua na kupata joto. Katika hali zote unakuwa katika hali ngumu, bali ukija upepo kidogo unaweza kuimaliza nyumba kama ile. Bali lau atakuja mtoto mdogo tu akaigusa kwa mkono wake, anaimaliza nyumba kama ile ya ankabut ama buibui. Kwa hivyo ni auhanul buyut, ni nyumba dhaifu kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa uwezo wa kuweza kuitengeza ile nyumba, na ina malengo kadhaa nyumba kama ile, ama zile nyuzi zinatumika kwa sababu asianguke chini, aweze kukaa juu yake yule buibui. Lakini na mara nyingine zinatumika kwa sababu ya kumfunga funga yule farisa ama yule mnyama ambaye kwamba wamemwinda ili wapate kumla. Na mara nyingine wanazitumia kwa sababu ya kuweka mayai yao mpaka watakapokuja kutoka watoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna auhana albuyuti la baitul ankabut, nyumba zilizokuwa dhaifu ni nyumba za ankabut, lau kanu ya'lamun, lau wangejua. Naam, ni dhaifu kwa sababu kila mmoja anamuona mwenzake, iko wazi kabisa, aliyoko mwisho kule anamuona aliyoko mwanzo. Siri ni zenye kuonekana na kutoka, Na hapa ni somo kubwa ambalo kwamba tutatakikana mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji tulichukue. Tusizifanye nyumba zetu zikawa ni kama nyumba za buibui, ikawa siri za majumbani tunazitoa nje. Siri za majumbani hazifai kuvuka kuta za nyumbani, zafaa kubaki pale pale nyumbani, na wala yoyote ambaye kwamba atakuja kutoka nje azuiwe asiweze kufikia kujua siri za nyumbani. La kusikitisha ni kwa sisi wenyewe kwa mikono yetu wenyewe tunatoa siri za nyumbani tunazieneza ulimwengu mzima. Leo utapata mtu katika mitandao ya kijamii, kila analolifanya katika nyumba yake lipo katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo kila mmoja katika mitandao anajua huyu bwana analalia kitanda size gani, godoro lipi, mito ni shakli gani, shuka lake ni rangi gani. Yani kila kilioko ndani ya ile nyumba kinaonekana. Kwa nini tumekuwa hatuna ghera na maisha yetu ya ndani ya nyumba zetu? Tunayatoa kila mmoja apate kuyajua. Mtu akiwa mgonjwa kidogo anajipiga picha, anaweka katika Instagram ama Facebook ama mtandao wowote wa kijamii, anasema jamani, mimi nina homa, naomba dua zenu. Kwani ili uombe dua zetu ama dua za watu mpaka utupigie picha ya ndani ya chumba chako cha kulala tujue kilivyo? Kwa hivyo tumekuwa sisi wenyewe tunatoa asrari za majumba nje. Nyumba zetu tumezifanya kama nyumba za ankabut. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake atuambia, lau mtu akaenda kuchungulia, lau italaa rajulun fi baiti qaumin, lau mtu atakwenda kuchungulia nyumba ya watu, ile kazi wanaoifanya makozmeni, wanakwenda wanachungulia katika madirisha na milango yaliyomo ndani ya majumba ya watu. Asema lau mtu atakwenda kuchungulia katika nyumba ya watu, fafaqau aina, wakalitoa jicho lake, ima kwa kumpura kama ni mawe ama kwa njia yoyote ile, wakalitoa lile jicho watu wa nyumba. Asema Mtume, fala diyata wala qisas, hakuna dia hapo wala kisas. Yani hawatolipwa kisasi ama hawatolipizwa kisasi kwa kuwa wamemtoa jicho na wao watolewe jicho, wala hawatolipa dia yoyote gharama ya yule bwana kutolewa jicho, kwa sababu kitendo alichokifanya si kitendo cha sawa cha kwenda kuingia katika majumba ya watu ama kuchungulia katika majumba ya watu na kujua yaliyomo ndani. Sasa ikiwa anayechungulia Mtume anasema hafai, hastahiki hata kupewa dia wala kulipiziwa kisasi, vipi leo sisi wenyewe tunafanya majumba yetu kama ni nyumba ya ankabuti, nyumba ya buibui, tunatoa siri zilizoko ndani, kila mmoja azione katika mitandao ya kijamii. Ikhwatal imani wal Islam, katika masomo ambayo kwamba tunayapata kwa mdudu kama huyu ni kuwa mdudu kama huyu alimnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Imetajwa katika vitabu vya siyar, Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na sahaba wake Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu walipokuwa wametoka Makka wanaelekea Madina katika safari ya hijra, walipofika katika gharu Thaur, katika pango ya Thaur, wakaingia kujificha pale kwa sababu wanafatiliwa na Makureshi. Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kuingia yeye na Sayyiduna Abu Bakr, alikuja buibui akatengeza nyuzi na kuiziba tundu ya lile pango ili kuonesha kuwa hajaingia mtu hivi karibuni katika pango hii, kwa sababu kuna nyumba ya buibui tayari iko hapa. Angekuwa ameingia mtu kusingekuwa na nyumba ya buibui. Kwa hivyo akajitolea mdudu kama huyu kumnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile asemekana kulipatikana njiwa ambao kwamba walikuja pale wakatega mayai, vile vile ionekane kuwa hakuna athari ya mtu kuingia katika pango kama ile. Swali ambalo kwamba twafaa tujiulize mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, ikiwa buibui alimnusuru Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, vipi mimi na wewe tushafanya nini katika maisha yetu kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallama? Je, tumejipamba na sunna zake? Je, tunafuata akhlaki zake? Je, tunainusuru sharia yake? Ama tunashindwa na mdudu kama huyu na mnyama kama huyu ambaye kwamba amemnusuru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ndugu mpenzi mtazamaji, katika masomo ambayo kwamba tunasoma katika Maisha ya mdudu kama huyu ni kuwa kama tulivyotangulia kusema kuwa hakuna rahma katika nyumba ya mdudu kama huyu kati ya mume na mke. Mke akishakutana na yule mume anammaliza maliza na kumtafuna. Kwa hivyo haifai na wanawake katika majumba zetu ama wake zetu katika majumba zetu wakajipamba na sifa ya mdudu kama huyu, wakawa wanawatafuna ume zao. Na kumtafuna mume si mpaka umkate vipande vipande umle, la. Kumtafuna ni kumdhiki, kumtafuna ni kumsumbua, kumtafuna ni kuwa utalazimisha wewe kilima chako kama mke kiwe ndio chenye kusikilizwa katika ile nyumba, na unalolitaka ndio liwe, bila kutaka ushauri wowote kati yako na mume wako. Lakini vile vile rahma kati ya ndugu kama vile hakuna katika ulimwengu wa ankabuti, kwa ndugu wanaweza kuwala ndugu zao kwa sababu ni wingi na nyumba haitoshi. Kutakikana tusichukue tabia kama hii tukaileta katika majumba yetu sisi kama binadamu, ikawa ndugu wala ndugu wenzao, ndugu wadhulumu ndugu wenzao, ndugu wawafanyia makaid na vitimbi ndugu wenzao. Tusichukue tabia hii mbaya ya ankabuti tukaileta katika majumba yetu. Lakini vile vile, ndugu yangu mpenzi mtazamaji, katika masomo makubwa ambayo kwamba tunayapata kutoka kwa ankabuti ni kuwa ankabuti tumesema anazalisha nyuzi. Kuna khait zile anazozitoa nyuzi ambazo kwamba zinatoka kwa ankabuti. Yasemekana siku moja walipambana ankabut, buibui na dudul qiz, moja katika wadudu ambao kwamba wanatoa nyuzi za hariri ambazo kwamba hutengezewa kile kitambara kinachojulikana cha hariri ambacho kwamba ni cha ghali. Buibui alipokutana na huyu dudul qiz akamwambia, liya nasj walaki nasj, amwambia kama vile wewe una nyuzi unatoa, hata mimi pia buibui natoa nyuzi, usione mpeke yako wewe unatoa nyuzi. Yani nataka kujifakhiri na kumhisisha kuwa mimi vile vile nazalisha nyuzi. Yule dudul qiz akamcheka akamwambia, nasji ardiyatu banati lmuluk wa nasjuki shubaku dhubabi, amwambia mimi nyuzi ninazozalisha mimi zatumika katika kutengeza nguo za mabinti wa wafalme, zaenda kutengezewa hariri. Ama wewe nyuzi zako ni shubaku dhubabi, nyuzi zako ni shubak na ni nyavu ya kuweza kushika nzi tu, haina kazi yoyote ya maana ambayo kwamba inafanya. Somo ambalo kwamba tulipata hapa ni kuwa hizi ni nyuzi na zile ni nyuzi, lakini kazi ya hizi ni tofauti na kazi ya zile. Huyu wa kwanza anatoa nyuzi za kutengeza hariri na huyu wa pili anatoa nyuzi za kushika nzi na kushika wadudu. Somo tunalolipata hapa ni kuwa amali unayoifanya ndugu yangu inaangaliwa ikhlasi ndani ya amali kama ile. Inaweza kuwa picha ya juu ikawa inafanana, amali ya huyu anaswali na yule anaswali, picha ya nje wote wanaswali zinafanana amali zao, kama vile huyu anatoa nyuzi na yule anatoa nyuzi. Lakini je, swala yako ina ikhlasi ndani yake? Ama umeswali ili uambiwe umeswali? Ama umefunga ili uambiwe ni sawam? Ama umeswali usiku ili uambiwe ni qawam? Kwa hivyo somo tunalolipata hapa ni kuwa tunatakikana tuwe na ikhlasi katika amali zetu daima tunapozifanya. Ndugu wapenzi watazamaji, huu ndio Ankabut ambaye kwamba ametajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura nzima ambayo kwamba imebeba jina lake. Yale mazuri ambayo kwamba kunayo tujipambe nayo, lakini na yale mabaya tuliyotaja ambayo kwamba kunayo tujiepushe nayo. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.
الله. القرآن زي ما دلنا على سكة نور وسعادة، وصل لنا قصص الحيوان نتعلم منها زيادة، علشان ربنا بيحبنا نزل لنا أحلى.